Yaani wewe mimi yani nyumba nikupe mimi hapa na bado kodi nifuate kila siku kila siku fuate kodi mimi. Hivi una akili timamu kweli wewe?
Hapana mzee wangu, samahani sana. Najua kodi yako nimeichelewesha, lakini mwenyewe unaelewa nimetoka msibani siku hizi mbili tatu. Nivumilie mpaka tarehe 15. Kodi yako nitairejesha pale nyumbani.
Yaani nyinyi shida kwamba nyinyi mnazingua sana. Yaani mnazingua sana kwa sababu gani? Mtu kama anapata matatizo unakuja, mzee samahani bwana, kuna moja mbili tatu mimi nimeyapata. Kwa hiyo tafadhali nakuomba nipe muda. Unakuja mwenyewe. Sasa mpaka mimi nikufuate au mimi niote kwamba una matatizo? Niote sasa kwamba mimi bwana yule mpangaji wangu ana matatizo.
Sio nifuate mzee. Jana yenyewe nitaka nije nyumbani kwako, sema kuna mambo yaliingiliana. Ila naomba tarehe 15 tu. Tarehe 15 mzee wangu, nivumilie kwa hilo.
Okay, yote kwa yote lakini pia pole kwa msiba. Vipi mshazika?
Shamaliza kila kitu.
Okay, sawa basi nakupa muda. Hakikisha tarehe 15 hiyo unaletea hiyo hela yangu.
Sawa mzee.
Sawa.
Sawa.
Sister, ni hapa nimekwama na masuala yangu ya chuo, nisaidie kama 20,000 tu hivi.
Yaani mdogo wangu umekuja muda muafaka. Sasa hivi shemeji yako hapa katoka kaenda kufuata hela ya kodi. Na huyu hapo, yaani una bahati sana mdogo wangu. Karibu.
Shemeji.
Vipi bwana?
Safi bwana, vipi wewe?
Sawa.
Unazidi kung'aa tu.
Ah, tupo.
Ndio, niambie mke wangu.
Vipi sasa mume wangu kuhusu hiyo hela? Maana mdogo wangu kaja hapa kabanwa na mambo yake ya chuo huko, si unajua anasoma.
Kifupi hali ni ngumu sana. Kifupi hali ni ngumu sana. Yaani nimeenda kuzungumza naye. Ameniambia kwamba tumpe muda kidogo mpaka kwenye tarehe 15 hivi ndio mambo yake yanaweza kukaa sawa. Kwa hiyo tujaribu kuweka subira kidogo.
Nini? Mpaka tarehe 15. Akati alitakiwa alipe juzi kati hapa. Yaani ametusogezea tena mpaka tarehe 15. Kweli mume wangu? Hivi wewe huwezi kuongea na wapangaji wako vizuri? Mdogo wangu kabano huko chuoni kwako. Anahitaji hela. Tunafanyaje? Na sisi hatuna hata kitu. Sasa subiri, mimi ngoja nikaongee naye.
Sasa unaenda wapi? Mimi si nishakwambia kwamba mpaka tarehe 15 jamani.
Anaenda kuongea naye mwenyewe. Mnajikuta mnajua usafi, hela ya kodi mnashindwa kulipa. Mume wako yupo humu ndani?
Mama mwenye nyumba, hata salamu jamani kwanza.
Nikusalimia ili iweje? Kodi mnashindwa kulipa. Alafu nije hapa nianze kuwasalimia ili iweje? Mume wako yupo? Niitie.
Mume wangu.
Alafu usilegeze sauti. Mkiwa mnadaiwa natakiwa ukaze sauti. Mume wako. Hapa mimi nimefuata hela ya kodi. Nachotaka hapa mimi hela ya kodi. Basi.
Mama mwenye nyumba, mbona nishamuelekeza mzee muda?
Sasa tumeongea na mzee, hujaongea na mama. Nachotaka hapa hela ya kodi. Yaani wewe umekuwa msumbufu. Hela umeme hutaki kutoa. Hela ya maji ndio kabisa hutaki hata kusikia. Wewe ukoje wewe?
Vumilieni jamani. Ni mwenyewe mwanadamu. Unajua fika kwamba nimetoka msibani sio muda.
Mimi hayanihusu. Umetoka msibani huo msiba mimi huyo aliyokufa mimi ndo nimemuua. Eh? Au mimi ndo nimemloga mpaka akafa? Mimi hayanihusu. Amekufa babako wewe, amekufa mjomba wako, amekufa ukoo wako, mimi hayanihusu. Nachotaka hapa mimi hela yangu ya kodi. Basi, sitaki kingine. Kama mna hela toeni hata hivyo vilago vyenu hivyo mkauze tupate hela yetu hii sisi tuendelee na mambo yetu mengine.
Tuvumilieni mpaka tarehe 15 hapo, nitajitahidi nitakuja kuwaletea hela yenu.
Eti mpaka tarehe 15 tuwe tumekaa tu tunakusubiria wewe. Eh? Sasa sikia niwaambieni. Jioni nataka hela yangu. Tena nataka ulete wewe mwenyewe, wewe hapo. Sasa usilete. Hilo timbwili nitakuja kulianzisha hapa. Mtaniona mimi mwanga. Nimemaliza.
Sasa mamangu tunafanyaje?
Sina cha kufanya mke wangu. Yaani katika kipindi nilichokipitia kigumu ni hichi hapa. Sijui nitafanya nini. Sijui nishike wapi. Najiuliza nani wa kuniokoa. Pita ndani mke wangu.
Yaani shoga yangu, hiyo shughuli babu nini? Yaani anatakiwa ujipange haswa. Vitu nakwambia, si unamjua yule mama naga dogo wenye kutunza.
Namjua, ana mbambamba.
Mke wangu.
Abe.
Ngoja nitoke sasa.
Sawa mume wangu.
Baadaye kidogo eh?
Sawa.
Bwana nimekukuta mzee wangu.
Ah, shehe.
Asalamu alaykum bwana shehe wangu.
Wa alaykum salaam shehe, vipi hali?
Ah, safi, tunamshukuru Mungu bwana ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Bwana sio kwema ndugu yangu.
Nini shida tena?
Bwana huyu mpangaji wako hapa juu huyu. Nasikia mimi sikuwepo, ila mke wangu ameniambia kwamba alikuja mkeo pale asubuhi. Nasikia akatoa kauli chafu pale, akamsema vibaya kaka wa watu, kama unavyojua kaka wa watu ametoka kwenye msiba. Basi yani pressure ikapanda, kijana wamehangaika kumpeleka hospitali. Bwana yule kijana mpaka dakika hii ninavyoongea na wewe shehe wangu amefariki.
Mtume!
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamani, toba toba. Amekufa.
Ndio hivyo shehe wangu. Nikaona basi mimi nije nikupe taarifa alafu niende nikajua utaratibu ukoje.
Kwa hiyo
Mimi sijui chochote shehe wangu. Kwa hiyo wewe andaa ratiba zako vizuri, tukutane msibani pale.
sawa, nashukuru sana.
Haya, haina shida shehe wangu.
Nashukuru sana.
Haya haya.
Mke wangu. Umeona sasa chofanya mke wangu? Yaani ni maumivu makubwa ambayo mimi nayapata nikisikia vitu vya ajabu ambavyo ulivyovifanya. Kwa sababu si kila mtu atakayempelekea ujumbe wako ataupokea kama jinsi ulivyopelekea. Ona sasa, umeua. Yaani kila mtu sasa hivi anayeangalia anajua kabisa kwamba aliyosababisha kifo cha yule mpangaji wetu ni wewe, baada ya kumpelekea maneno yako ya ajabu. Umefurahi sasa eh? Umeenjoy? Unafundisha nini jamii ambayo inatuzunguka yani? Can you imagine ingekuwa ni wewe sasa ndio umefanyiwa hivi? Kila mmoja akafahamu na ukaona kabisa kwamba mtu wako wa thamani amepotea, ungefanya nini? Umepoteza uhai wa mtu kwa maneno yako mwenyewe. Pengine ulikuwa unafahamu ama ufahamu hilo, lakini umepoteza uhai wa mtu kwa kutumia maneno yako. Wakati mwingine jifunze kauli, mke wangu. Kuwa na kauli. Ona sasa. Jana tunatoka kwenye msiba, kamfuata mama yake.
Natumai umeupenda ujumbe huu. Kazi yetu ni kusambaza hekima. Tafadhali subscribe, like, comment na kushare ili nawe pia usambaze hekima.